Kwa nini imefikia hatua unawachukia maadui zako? Kumbuka mahesabu ya maandiko matakatifu yanasema hivi: wapende maadui na waombee wanaokuudhi. Hayo ni mahesabu ya kwanza. Lakini mahesabu ya pili yanakwambiaje? Usihukumu usije ukahukumiwa. Hayo ni mahesabu ya pili. Lakini ya tatu anakwambiaje? Adui yako anapopata changamoto au anapopata madhara, usije ukafurahi, Mungu asije akageuza hasira yake ikaanza kukuumiza. Sasa Mungu, unaweza ujiulize, oh, adui yangu huyu anayenitesa, alafu nianze kumwombea? Adui huyu anayenitesa nianze kumbariki? Hapana, mimi simbariki. Lakini kumbuka neno linasema kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Unamchukia adui kimwili, lakini kiroho atakushinda. Unamchukia mbaya aliyekutesa kiroho, kimwili, lakini kiroho atakushinda usipojua mahesabu ya kiroho. Mahesabu ya kiroho ya Mungu yanakwambiaje? Mpende adui yako, mwombee anayekuudhi. Ukifanya hivyo unapungukiwa nini? Nataka nikufundishe system ya kumpenda adui. System ya kumpenda adui sio kumweka ndani ya moyo. System ya kumpenda adui ni kumuondoa kwenye moyo wako na kuacha neema ya Mungu ikae ndani yako, kuliacha jina la Yesu Kristo likae ndani yako, kuacha upendo wa Mungu ukae ndani yako, kuacha utukufu wa Mungu ukae ndani yako. Nikiwa na maana gani? Hutakiwi kuanza kufikiria, oh, sio wamenifunga, oh, hawa wananisema mabaya, oh, wananifikiria nini. Isipokuwa wewe cha kuwa makini nacho ni kuishi na mwanadamu kwa akili. Maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua unapoenda kibiblia unapata matokeo kibiblia na unafanikiwa kirahisi. Nataka nikufundishe mbinu ambazo utazipata au vitu ambavyo utavipata baada ya kumpenda adui na kumwombea yule anayekuudhi. Cha kwanza, utapata thawabu. Utapata thawabu. Maandiko matakatifu yanakwambiaje? Ukimpenda adui utapata thawabu kwa Mungu. Ukimpenda adui utakuwa mkamilifu kwa Mungu. Ukimpenda adui ukisoma Mithali anakwambiaje? Ni sawa umemkokea makaa ya moto kichwani pake. Lakini watu wengi hatuelewi, tunaanza oh, shindwa wewe, sijui nakuchukia, ukagongwe na gari, ukachomwe. Ndugu yangu, utachomwa mwenyewe, kwa sababu anakwambiaje? Utakachokihukumu wewe, kile kile kipimo kitakurudia wewe. Anza leo kumbariki adui. Adui ana utajiri wako, adui ana ukamilifu wako mbele ya Mungu, adui ana thawabu yako. Kwa sababu ngoja nikwambie, mtu anayekuchukia yeye anakuchukia, alafu wewe umchukii, ina maana chuki yake inamrudia. Lakini ukimchukia anayekuchukia, ina maana ni kama umembeba, umemweka ndani ya moyo wako. Maisha ya hapa duniani lazima ujue kwamba injili ya Mungu inaanzia na upendo. Ndio maana akatamka maneno haya mawili tu Yesu Kristo akasemaje? Nataka niwakumbushe sheria na kanuni za Mungu ni kuu mbili zinazoendesha zote. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote na fahamu zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako anaweza awe mchawi, jirani yako anaweza awe mshirikina, jirani yako anaweza awe ni mtu mbaya. Sasa Mungu ameshakwambia umpende na ni jirani yako na ndo chanzo cha baraka. Ufanyeje? Kwa maisha yako anza kuwaombea wabaya. Maisha yako anza kunena baraka kwa watu wabaya. Na kupa uhakika hapa duniani utafanikiwa mchana kweupe. Hapa duniani utaendesha mamilioni na milioni ya watu, watu watakunyenyekea na kutii ukijua sheria na kanuni ya Bwana. Ndio maana maandiko yanakaa, heri watu wale wasioenenda katika njia ya wasio haki. Ukisoma Zaburi 1, bali sheria ya Bwana ndiyo iwapendezao, watakuwa kama miti iliyopandwa kando kando ya chemichemi za maji, inayozaa kwa majira yake, na kila alifanyayo mtu huyu litafanikiwa. Leo enenda kwa jinsi ya roho, usienende kwa jinsi ya mwili. Kumchukia adui, kumwombea mabaya adui ni kuenenda kwa jinsi ya mwili, kitu ambacho hakitokupa matokeo kiroho, na kila wakati utashangaa unashuka, unaporomoka, unaonewa, unarogwa. Kumbe kuna vitu umeweka moyoni ambavyo si vya kimungu. Maisha yako Usikubali kuenenda na hisia zako, nenda na maandiko, utapata matokeo kirahisi. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.